Mimi naitwa Robert Farume Robert, ni mkurugenzi wa shirika la Akili Platform Tanzania, ambao ni wadau wa afya ya akili, mazingira na haki za binadamu. Na tuko katika mwezi wa tano. Mwezi huu ni mwezi wa uelewa juu ya afya ya akili katika jamii. Ni mwezi ambao kidunia nchi zote zinaendelea na uelimishaji wa jamii, hasa katika kuwapa maarifa sahihi katika eneo hili la afya ya akili. Lakini katika mwezi huu wa tano pia tuna siku ya familia duniani ambayo ni tarehe 15. Sasa kama wadau wa afya ya akili tunatambua kwamba misingi bora ya maadili mema yanaanzia katika familia. Kwenye familia ndiko chimbuko la mambo mazuri na mabaya yote tunayoyatazama katika uso wa dunia. Sasa tukasema tuweke dhana hii ya afya ya akili katika siku hii ya leo tunapoelekea siku ya familia duniani. Kwa hiyo tutachambua kwa upana wake eneo la afya ya akili, lakini pia familia, majukumu na wajibu wa kila mmoja wetu katika familia ni yapi katika kufikia maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunapoongelea swala la afya ya akili, naamini Watanzania wanaweza wakaungana na sisi kama wadau wa afya ya akili kukubaliana nasi kwamba afya ya akili ni dhana ambayo inamuonyesha mwanadamu katika ngazi kuu tatu ambazo ni katika upande wa kiakili, kihisia, mihemko, lakini tunaongeza kile kipengele cha mwisho ambacho ni cha kimazingira iliyopo. Sasa mtu anavyojihisi ndivyo atakavyotenda, kwa maana ya kwamba akiwa na furaha atatenda kwa furaha, akiwa na huzuni atatenda kwa huzuni, akiwa na wasiwasi atatenda kwa wasiwasi. Kwa maana hiyo, hizi hisia na mihemko ambayo tunaipata katika jamii yetu, katika maisha yetu, katika shughuli zetu, ni matokeo ya kile kinachotoka ndani ya miili yetu kuja nje. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu akatambua kwamba katika familia zetu kuna kuwepo na changamoto mbalimbali, changamoto za kiuchumi, changamoto za kifamilia zenyewe, changamoto za kimaendeleo, changamoto yani zipo nyingi. Sasa ni namna gani wazazi na walezi kwenye familia wanaweza wakawa na mwanya wa kuweza kujua namna gani ya kutatua hizi changamoto bila kuleta madhara kwa watoto, lakini kwa wazazi wenyewe, kwa majirani na kwa ndugu waliopo karibu. Haya yote tutakuja kuyasikia katika kipindi chetu cha leo.
Tukianza kwenye sehemu ya kwanza, kwa maadhimisho haya tarehe 15 itakuwa ni mwaka wa 35 siku ya familia duniani. Kwa kulizingatia hilo na kwa kuliona hilo, kwa miaka yote hii 35, ni kwa namna gani familia zimeanza ama zimepiga hatua katika kuwajali watu wenye ulemavu? Kwa na mtazamo ambao unauona kwa sasa, hali iko vipi kwa miaka hii 35 tangu kuanzishwa kwa siku ya familia duniani?
Niseme ukweli kwamba mabadiliko yapo, na mabadiliko tunayoona katika uchanya, kwa maana ya kwamba tukiangalia tangu kuwepo kwa hizi warsha mbalimbali, hizi sherehe mbalimbali ambazo zimekuwepo, familia imekuwa ni kitovu cha haya mambo yote kutokea. Sasa tukirudi katika upande wa watu mfano wenye ulemavu, familia nyingi kama nilivyosema, ubaguzi unaanzia ndani ya familia. Tukichukulia mfano kwa mtoto ambaye anakuwa na changamoto ya akili au mtu ambaye anakuwa na ulemavu wa akili, anapokuwa kwenye familia husika, wale wa pale pale nyumbani wakianza kumisolate, kumtenga, tayari unyanyapaa unaanzia pale. Lakini ukiangalia tangu Wizara ya Afya imeweza kuweka kipaumbele namba 6 katika uwasilishaji wa bajeti yake na vipaumbele vyake kuwa ni afya ya akili, kuna mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika. Kwa hiyo wanajamii baada ya kupata elimu wamekuwa ni chachu ya kuweza kupokea mabadiliko ya kuona kuna haja ya kuweza kuwathamini hawa watu wenye changamoto ya akili kwa kuwapeleka hospitali ili waweze kupatiwa matibabu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba ile uwezo wa wanajamii kutambua kwamba huyu ana shida hii anatakiwa aende huku umeanza kuwepo kwa upana wake, japo sio kwa wote, sio kwa wote, lakini kwa kiwango fulani walau utambuzi upo.
Bado kuna changamoto zipi kwa kipindi hiki cha miaka hii?
Changamoto ambazo zipo, changamoto kubwa ni mtazamo. Changamoto inaanzia pale kwenye mtazamo, kwa sababu jamii inayokuwa inazunguka katika eneo husika. Unajua familia ni kikundi cha watu wanaoshirikiana na kwa kudai Kuwa na sababu ambayo inawaunganisha, ambayo utaweza kukuta hapa kuna baba, kuna mama na watoto. Sasa kunapotokea changamoto ya mtazamo kwamba pengine baba anachokiwaza sicho mama anachokiwaza kwa wakati huo, ndo shida inapoanzia. Niende mfano mmoja kwamba mtoto anapopatikana kwenye familia na mtoto akawa na mwenye ulemavu wa akili, baba asilimia kubwa huwa anakimbia, anasema huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo mtazamo unamuonyesha dhahiri kwamba mimi siwezi nikapata mtoto ambaye ana shida ya akili. Sasa ule mtazamo yeye akishaumpata, kama hajapata mtu wa kumsaidia kumwambia sasa huyu ni damu yako, unabidi umthamini, umpende na umjali, ataweza kufanyeje? Kukimbia ile familia. Ndio maana ukichukua familia 10, familia 5, 6, utakuta pengine zina wanaolea wale watoto anakuwa ni mama peke yake, baba ameshakimbia. Kwa hiyo mtazamo unakuwa bado unaonyesha una nafasi kubwa kwamba jamii inatakiwa ipewe elimu, hasa sisi wanaume. Lakini ukiacha hiyo, kuna changamoto ya pili ambayo ni changamoto ya kupata taarifa sahihi. Asilimia kubwa ya familia zetu tunakuwa na zile taarifa ambazo tunazikuta vijiweni, lakini hatuna taarifa ambazo zinakuwa zinatoka moja kwa moja kwenye vyombo husika au mamlaka husika ambazo tunajua kabisa hapa nimepata hii taarifa ambayo inanielekeza kwamba ninapopata mtoto au ninapopata tu mimba kama ni mama, natakiwa niende kwenye kliniki. Lakini pengine nimeenda kwenye kliniki, hata ile intervention, early intervention haifanyiki kwa watu ambao wanakuwa na hii changamoto kikamilifu. Basi nifanye nini? Kwa hiyo zile taarifa zinapokosa kwa wakati sahihi, ndio maana tunakuja kupata pia kuna shida ya kiutendaji katika familia zetu. Lakini zaidi changamoto nyingine ambayo bado ipo katika karne hii, ambacho kipindi hiki ambacho tunacho na tunapoelekea siku ya kuadhimisha siku ya familia, ni changamoto ya migogoro kwenye familia. Na hizi changamoto ambazo zinakuwepo, majority wanaoumia ni watoto na vijana. Kwa maana ya kwamba baba na mama wanapofarakana, kila mmoja pengine akaamua aende kivyake, anayekuja kuumia zaidi ni mtoto. Kwa nini? Kwa sababu yeye bado anakuwa ni katika, yuko kwenye ile kundi ambalo ni tegemezi, hajui afanye nini wakati huo. Kwa hiyo yeye ataamua kufuata njia ambayo ataona kwake ni sahihi. Ndio maana tunakuja kupata kuna watoto ambao pengine watatelekezwa mtaani, wengine watatupwa na watoto wa namna hiyo. Na mbaya zaidi sasa hivi tunaweza tukaangalia kuna wimbi ambalo limekuja kujitokeza la hawa watoto muda mwingine ambao wanatelekezwa kujiingiza kwenye makundi sogozi ambayo muda mwingine anakuwa anatumia bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tatizo bado lipo katika familia. Ndio maana tunasema katika kuadhimisha kwa mwaka huu 2024 siku ya familia, lazima wanafamilia wakae pamoja kurudi kuzungumza katika misingi ya kuweka maadili bora na malezi bora katika familia. Kumekuwepo na kasumba ambayo sasa hivi inatutawala kama Watanzania kwamba kila kitu sasa hivi tumehamishia mtandaoni, hasa kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram. Kila mmoja utakuta analalamika ukatili, ukatili, ukatili. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, sisi kwenye familia ndio watu wa kwanza ambao tunatenda ukatili. Kwa nini? Hatutengi muda kuwasikiliza watoto, hatutengi muda kuzungumza kama familia, hatutengi muda kufanya kazi kama familia, na muda mwingine hata kutoka kama familia chache tu zinaweza zikamudu. Kwa hiyo unakuta wale wanaotendewa ukatili ambao tunawaita watoto, unakuwa umeanzia wapi? Kwenye familia. Lakini ukienda mbali zaidi kwamba hata kunapotokea shida inaanzia kwenye familia. Kama ni ndugu ambaye ametenda kosa, familia zitagoma kutoa ushirikiano katika kuibua ule uhalifu unaokuwa umefanyika. Kwa nini? Wanaangalia nitaonwaje, nitazungumzwaje. Sasa kile kitendo kinakuwa kina trigger katika afya ya akili ya mtu, kinampa nafasi ya kupata msongo wa mawazo. Na akishapata msongo wa mawazo, baada ya hapo asipopata msaada, ndo kule anaelekea kwenye sonona. Akishapata sonona, tayari huyu mtu atakuwa anahitaji extra sasa capacity ya kuweza kumtoa kwenye ile hali aliyo nayo.
Na msikilizaji, huyo ni Robert Faume Robert ambaye tuko naye kwa siku ya leo katika mjadala kupitia masafa ya 91.3 Radio TaaBoraFm, tukizungumza kuhusiana na dhana ya afya akili kuelekea siku ya familia duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 kila mwaka kote ulimwenguni. Na mimi ni kuambie tu kwamba nafasi ya kushiriki nasi kwa kupiga simu, kwa kutuma ujumbe wako mfupi ipo wazi. Nambari ya simu ni 0746112235. Hapo tuma ujumbe wako mfupi, lakini nambari ya simu ya kuweza kupiga simu ni 0782611178. Na hapo ndipo ambapo unaweza ukapiga simu ukachangia kile ambacho tunakizungumza. Mimi naitwa Faustin Madirisha, ni kupe taarifa njema pia kutoka hapo TMP Bookshop ambao ni wauzaji wa vitabu vya dini na vya mashuleni kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Vitabu vya tai mtaala mpya pia vinapatikana. Vitabu vya advance vya tai pamoja na vitabu vya hadithi vinapatikana TMP, lakini pia wanatoa huduma zote za stationery, vifaa vya maabara za shule, wanachapisha nembo kwenye t-shirt kwenye matukio mbalimbali, sala ya kanisa na mishumaa aina zote inapatikana. Usijiulize TMP wanapatikana wapi, ni hapa hapa Tabora mjini, mtaa wa Lumumba, mkabala na Mea Hoteli. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu kwa nambari ya simu 0754039469, na nyote mnakaribishwa. Sisi tunaendelea na sehemu hii ya tatu ya mjadala. Robert, tuje tutazame sasa kuelekea siku ya familia. Nyinyi kama shirika la Akili Platform, sio? Kwa kuelekea siku hii ya familia, kwa namna ambavyo mmeweka nyinyi maadresi ni kuhusiana na dhana nzima ya afya ya akili, mnaenda kufanya vitu gani kwenye misingi ya familia, kwa maana ya kile ambacho mmeplani kwenda kufanya siku hii ama kuelekea siku hizi mpaka siku yenyewe ya tarehe 15?
Asante sana. Tunapoenda kuelekea hii siku ya familia, sisi kama Akili Platform Tanzania tulichokuwa tumekiweka na ambacho tunaendelea nacho mpaka siku ya leo na muda huu tunachokifanya ni kuendelea kutoa elimu katika jamii kupitia makundi mbalimbali. Hasa tulichokuwa tumekitumia zaidi ni kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia kutumia makundi sogozi haya tulionayo, na zaidi kufanya engagement kabisa ambazo zinahusisha wanajamii moja kwa moja. Lakini katika yote hayo tunachojaribu kukionyesha ni kwamba ule uhusiano uliopo kati ya familia na afya ya akili ni muhimu sana msikilizaji aweze kujua kwamba kuanzia ishu ya kihisia, usalama, lakini muda mwingine tunakuja kwenye utulivu, vinaanzia kule kwenye familia. Kwa maana hiyo, kila kitu kinapokuwa kimeanza vyema kitaisha vyema. Ni mara chache kukuta kimeanza vizuri kikaisha vibaya, lakini kinachoanza vibaya kitaisha vibaya. Kwa hiyo tunachokifanya katika familia sasa hivi ni nini? Ni kuwaleta pamoja wazazi na kuwaonyesha thamani ya kuunganisha nguvu, kwa sababu tunatambua baba ni msimamizi, mama ni mratibu. Hakuna anayeweza kusimamia kitu ambacho hakijaratibiwa na hakuna anayeweza kuratibu kitu ambacho hakijasimamia vizuri. Kwa hiyo tunapowaleta pamoja, tunawaonyesha thamani ya kufanya kazi kwa ushirikiano, kwamba kila mmoja ajue majukumu yake. Kama ni baba ajue mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nalinda familia hii, naisimamia vizuri. Kama ni mahitaji yote ya msingi yanapatikana pale nyumbani. Lakini kama ni mama ajue mimi jukumu langu ni kuratibu na kuweka mipango mizuri katika kuendeleza hii familia, watoto wajue wajibu wao pia. Sasa wote, kila mmoja akijua wajibu wake, hatutakuwa na ugomvi tena wa kuleta makasiriko katika nafasi hii. Lakini zaidi tunachoendelea kuwakumbusha wazazi na walezi tunapoelekea siku ya familia, ni dhahiri kwamba sasa hivi familia kama nilivyosema ni chachu ya maendeleo, ni chachu ya vikundi mbalimbali. Hata leo hii tunaposema Akili Platform Tanzania, huenda wale wanachama kila mmoja ametoka kwenye familia yake, lakini tumekuja kutengeneza familia moja ambayo tunaita Akili Platform Tanzania. Kwa maana ya kwamba kwenye familia tunachotakiwa kiwekeza sasa hivi ni kuwekeza ile nguvu kazi ya kuleta ile unification, kwamba mtoto ajue shughuli zake anazotakiwa kuzifanya ni zipi, anazifanya wakati gani. Akikosea mzazi ajue namna gani ya kuweza kumkosoa huyu mtoto na kumuonyesha nafasi ya kufanya kile kitu kwa ubora.
Tunatambua kwamba kuna wazazi ambao anaongea na mtoto pindi mtoto amekosea. Anaongea na mtoto pindi mtoto amekosea. Akiwa amefanya vizuri hawezi pengine hata kuzungumza naye, au akizungumza naye ni kwa ufupi sana. Kwa hiyo tunawaelimisha wazazi kwamba watambue nafasi ya kuwapa watoto kueleza hisia zao, kueleza changamoto walizonazo, kueleza mawazo yao walionayo, ili mtoto anapokuwa amefunguka na kujieleza, huyu mtoto atakuwa na uwezo wa kutambua nafasi yake, hata atakapokutana na jambo ambalo linaweza likawa ni la kuumiza hisia zake au kurudisha maendeleo yake nyuma, atajua namna gani ya kuweza kuliwasilisha katika mazingira husika. Lakini zaidi tunaendelea kuwahamasisha wanajamii kwamba kila mmoja wetu atambue umuhimu wa undugu. Sasa hivi mtoto anaweza akafanya kosa au hata kijana au mtu mzima, lakini so long as kwamba kila mmoja ana familia yake, kila mmoja yuko kivyake, yani hakuna wa kukea kuangalia kwamba huyu mtoto amekosea hivi, ngoja ni mbadilishe psychologically au nimwambie kitu sio sawa, anasema sio wangu. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ameenda kufanya yaliyo ya kwake. Kwa hiyo ule undugu, ujamaa na ule ambao tunasema togetherness imezidi kutoweka. Kila mmoja anataka afanye kivyake. Sasa hatuwezi tukafikia maendeleo endelevu.
Kuna kwenye swala hilo la swala zima la malezi kwamba kila mmoja amekuwa ni bora ni kwamba anamlea mwanaye kutokana na yani namlea mwanangu kwenye mitandao, sio kwenye reality huko kwenye familia, sio?
Yes.
Unadhani uwepo wa malezi haya ambayo yapo kwa sasa kwamba mwanangu nitamlea kwa mtandao na sio kwa familia kama familia, kukaa naye kuzungumza naye, in case mtoto ikitokea amekosea, mtoto wa jirani amekosea, hapewi adhabu moja kwa moja, bali anaingia mtu mtandaoni kwenda kumsema ama kuzungumza kile ambacho anakiona kwa mtoto wake wa jirani. Unafikiri ni madhara gani ambayo yanajitokeza sasa kutokana na malezi ambayo yapo kwa sasa?
Asante sana. Moja ya tatizo kubwa au madhara ambayo tutakuja kuyaona ni katika eneo la, kwa sababu mfano chukulia mtoto amekosea kitu, amepigwa picha, amerekodiwa video, mtoto hajui wala hana hiyo taarifa. Kile kitu kimepostiwa mtandaoni. Kumbuka mtandaoni ni tunasema ni inapokea, mtandao unatunza kila kitu. Haya, huyu mtoto amekuja kufikia hatua ya ujana na mtu mzima pengine amejikuta kule, kwa maana ya kwamba ametengenezewa mazingira ambayo baadaye yatakuja kumaffect, kumathiri katika saikolojia yake.
Chochote kile.
Lakini ukiacha hiyo, changamoto inayokuja sasa hivi ambayo ipo pia ni ugomvi. Kwa maana ya kwamba unakuta mtoto alistahili aweze kusaidika kwa muda ule, hakuweza kusaidika, badala yake amepostiwa mtandaoni kule ambako watu wanaenda kuongea maneno, hakuna hata usaidizi wa moja kwa moja. Sasa kile kitendo kinaleta hamaki kwenye jamii, mwisho watu wanaanza kurumbana. Ndio maana unakuta kuna kuwepo na ugomvi wa hapa na pale, mwisho majungu, na mwisho wa mwisho unaweza katokea vifo. Lakini ukiacha hiyo, kuna changamoto ya unyanyapaaji na ukatili. Mtoto anapokuwa amepostiwa sehemu ambapo pengine yeye alikuwa anafanya kosa, alafu akapostiwa na ndugu wa karibu au mzazi akaja kuona ile mtoto yuko kwenye mitandao ya kijamii inaendelea kule, watu wanahoji wanafanyeje, alafu yeye pengine halistahili aambiwe pale hata kabla ya kufika kule. Inampa nafasi ngumu kwa mzazi na mlezi kumsababishia shida katika mfumo wake wa kufikiri kupitia hisia atakazozipata. Atakuwa ni mtu wa kujishuku, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sasa ni jamii inatakiwa itambue kwamba kutoa taarifa sio mbaya, lakini kitendo cha kujifanya mwandishi wa habari kila kitu ndicho kibaya. Madhara yake yanakuja katika kudumaza ule uwezo wa mtu anaokuwa nao, lakini pia ule ukaribu na undugu unaokuwepo. Na zaidi tutakuja kuangalia kuna kuwepo na shida katika mfumo wa wale ndugu zetu pindi watakapokuja kujiona, pindi watakapofikia umri fulani.
Ukiachana na hilo la mtoto mdogo anarekodiwa, ana mzazi anamrekodi mtoto, anamweka mtandaoni bila kujua interest ya mtoto hapo baadaye itakuwaje, ama effect ya hicho ambacho anakifanya itakuwa vipi. Kumekuwa na watu ambao anamrekodi mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili, Mimi nakumbuka kuna clip moja, kuna jamaa mmoja huwa anasema mimi ni Yanga, kama unamkumbuka vizuri. Yule jamaa ana changamoto ya afya ya akili, lakini watu ndio imekuwa ni sehemu yao wao kumfanya kama kiburudisho.
Yeah, burudisho.
Sawa. Unadhani hii ni sahihi kufanya hivyo, ama kuna sehemu ambapo pia hawa watu wengine wana changamoto hiyo hiyo tu ya afya ya akili?
Asante. Unajua tunasema mtu mwenye changamoto ya akili au mtu mwenye shida ya akili anachekesha kama sio wako au kama sio damu yako.
Ni atakuchekesha kama sio ndugu yako.
Yaani utacheka kama sio ndugu yako au pengine hatokei kwenye ukoo wenu. Utacheka. Lakini kama anatokea kule kwenye ukoo au ni damu yako, meno yakitoka nje yatakuwa ni wakati wa kulia. Kwa hiyo mfano wale ambao wanakuwa wanafanya viburudisho kupitia wale watu, kimsingi, kikanuni na taratibu wanakuwa wanakosea. Ila kwa sababu ya sera zetu, kwa sababu ya sheria zetu, hakuna mtu anayewasimamia wale watu. Hakuna mtu ambaye anadili nao moja kwa moja. Ndio maana tunaona haya yote yanatokea. Sasa jamii inatakiwa itambue kwamba mimi na wewe leo hii tunaweza tukawa ni wazima, ila kesho huwezi jua, unaweza ukapata ajali ikahusisha mfumo wa ubongo, tayari ukapata damage ya kupata shida ya akili. Je, nini kitakachotokea mbeleni? Kwa hiyo ni muhimu sana wanajamii watambue kwamba yale yote wanayoyafanya kwa sasa wanaona kwao ni faraja, yanawapa viburudisho, kwa wengine yanawapa huzuni.
Ashumu, unakutana clip, unaona picha ya ndugu yako, ya mwanao, halafu ndo imepostiwa.
Yes. Obviously hauwezi ukakaa na amani. Ndo utakuta mtu anasema ningeli, ningeli. Yaani anajutia day to day. Lakini jamii ikitambua nafasi ya kusema kwamba sasa wawatumie wale watu, kwa sababu asilimia kubwa anaweza akawa anamtumia vile, kwanza amlipi, yaani familia yake hainufaiki na chochote. Ndio maana sasa hivi tupo tunaendelea kushawishi serikali.
Lakini kikawaida swala la kulipwa mikataba hii, umetumia nini, sijui clip yako, sijui nini. Obviously mimi ninachokijua, sheria inatambua mtu ambaye ana akili timamu na sio ambaye ana changamoto ya afya ya akili. Ni kwamba kama kuna swala zima la kimkataba, fanya kama utaigiza ni sawa, utaigiza kama mtu wa namna hiyo, lakini bado utarudi tu huku kwamba hawa unawachukuliaje? Sawa. Yaani bado kwenye swala zima kwamba na familia inufaike na mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili, bado itakuwa kwangu mimi ni ina ukakasi kidogo, kwa sababu bado huyu naye anahitaji kulindwa na kuwekwa faragha zake, naye aonekane kwamba Yesu huyu naye yupo kwenye jamii, ni mtu ambaye anatakiwa naye aishi katika misingi ambayo anaitaka yeye mwenyewe na sio tumtumie kama chanzo cha kipato kwenye familia.
Tukirudi pale sasa, ndo maana nikasema kwamba mfano unakuta huyu mtu anamtumia kama chambo, si ndio? Amemrekodi, anajua kwamba akiposti sehemu atapata followers, atafanyeje na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini huyu aliyerekodiwa stahiki zake ziko wapi? Sijui umenielewa. Familia ya huyu inanufaika na nini na kile kitu kinachofanyika? Sijui umenipata. Lakini ukikutana na huyo mtu mfano akitenda kosa ambalo akafanya tukio ambalo sio la kuwachekesha, linawahuzunisha, kila mmoja atanyosha vidole. Na atanyosha vidole na ndugu watajua kwa muda huo huo.
Mtoto wa fulani.
Lakini ambacho nilikuwa najaribu kukiangalia ni kwamba jamii inatakiwa itambue kwamba kila mmoja ana thamani yake licha ya utofauti alionao. Kila mmoja ana ubora wake na kila mmoja anatakiwa kuthaminiwa licha ya kwamba kila mmoja anakuwa na mapungufu alionayo, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Kwa hiyo kitendo cha kutumia hawa ndugu zetu ambao unakuta anakuwa na changamoto ya akili kama sehemu ya kitega uchumi, I think kwa sababu kama nilivyosema bado hatuna sheria na sera ambazo zinatekelezeka kwa vitendo moja kwa moja, ndio maana haya yanakuwa yanatokea.
Na msikilizaji, huyo ni Robert Faume Robert katika mjadala kwa siku ya leo, hususan kile ambacho tunakizungumza kuhusu dhana ya afya ya akili Kuelekea siku ya familia duniani. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Tuma ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho nakisikiliza. Nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Lakini pia nambari ya kuweza kupiga simu hapa na kuchangia kile ambacho natamani kukisikiliza una ambacho nakisikiliza na ambacho natamani kukiwasilisha katika mada yetu kwa siku ya leo ni 07 82 61 11 78. Kaka ni aje, anaitwa Masesa kutoka pande za Kapande ni Miamu, ameamka na TaaBoraFm. Asante kwa ujumbe wako mfupi, akaandika hivyo. Anasema Cosmas Richard kutoka Ndono, sema tupo pamoja, asante. Endelea kunitumia ujumbe wako mfupi msikilizaji, na tukiwa tumesaliwa kama dakika 10 na hivi ambazo zimesalia, na nirejee kwako Robert, nikitamatisha na nikija kuruhusu pia zungumze na watu ambao wanakusikiliza kwa sasa. Kuna haja ya kutoa elimu ya mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika, athari zake kwa watoto, lakini pia athari kwa watu ambao wana changamoto hii ya afya ya akili. Kuna haja hiyo ya kufanya hivyo ama tuache, kwa sababu teknolojia imeshaingia katika jamii yetu, katika mataifa mengi na kote ulimwenguni? Tuache hivyo hivyo, yenyewe ndio itu control na sio sisi kwanza kuicontrol kwamba ni hiki cha kuposti, hiki sio cha kuposti.
Unajua katika jamii yoyote lazima kwa watu ambao wamestaarabika lazima atambue jema na baya. Sasa tunapoacha haya matatizo yaendelee kuwepo, tunatengeneza mwanya wa wasio na utu kuendelea kutumia nafasi zile kujinufaisha. Kwa maana hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba elimu ya usalama mtandaoni inatakiwa kwa kiwango kikubwa, hasa kwa vijana na watoto. Kuna kitu kinaitwa uraibu wa mitandao ya kijamii. Sasa mzazi asipojua namna gani ya kuweza kuendana na hili janga, mlezi asipojua, kizazi tunachokitengeneza baadaye ni janga tupu.
Lakini wazazi sinao ndo wanashiriki huko.
Ndo hivyo, kutokujua kitu sahihi wakati sahihi, eneo sahihi, hakutamfanya mtu aweze kufikia maendeleo sahihi, maendeleo endelevu wakati sahihi. Kwa hiyo udumavu unapoanzia sehemu, unaanzia kwa yule ambaye alitakiwa kuwa taa. Sasa akiwa ni giza, usitegemee kwamba yule aliyeko nyuma yake atapata mwanga, kwa sababu tayari ameshaweka giza. Kwa hiyo wanaotakiwa kuelimishwa kwanza ni wote. Ndio maana tunasema familia. Familia.
Tuanze huku chini.
Tuanze huku chini, tuzungumze huku chini, watu wakubali. Lakini leo hii semina za kujadili matatizo zinaweza zikawa ni nyingi kuliko za kuleta amani na mshikamano katika jamii zetu. Na pengine zinaweza zikawa na vikao, yani mtu ananufaika aone kwamba kuna posho, kuna nini, tunaenda kujadili matatizo fulani, lakini sio kujenga misingi ambayo itatusaidia kuja kuondoa haya matatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana jamii iweze kutambua kwamba bado tuna deni kubwa. Lakini mimi naamini mfano kwa kanda huku tuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Kama light wataendelea kutumia nafasi walizonazo kwa kuwashirikisha vijana shuleni, vyuoni, lakini pia wakaja kwenye vyombo vya habari, content zinazotolewa zikawa zinaendana na maudhui yanayotakiwa kule kwenye jamii, tutaweza kufika. Ijapokuwa sisi kwa nature, kwa asili, unajua vile vitu vya thamani vyenye ubora huwa hatuvithamini sana. Alafu vile hayana tuzingatii, you don't care yani.
Hatuzingatii. Watu imetangazwa hapa wawe na tahadhari ya kimbunga Hidaya, watu wamekifanya meme.
Umeona eh? Yaani tunapuuzia vile vitu vya msingi. Yaani badala ya kuchukua tahadhari mtu ana ili itakuwepo. Kwa hiyo nilichotaka kusema nini? Kwamba kumekuwepo na mazoea katika kutibu wagonjwa wa akili na waathirika wa dawa za kulevya bila kushirikisha zile familia zao. Sasa kitendo hiki katika familia kule kinaleta madhara, kwa maana ya kwamba katika ile pembe tatu ile ya ambayo ni mgonjwa huyu, hapa kuna mtaalamu, hapa kuna jamii.
Tunapokuja kumrudisha huyu mtu baada ya kuwa amerecover kwenye jamii, anashindwa kuendana na ile jamii yake kwa sababu hapakuwepo na ushirikiano katika zile pembe tatu. Kwa hiyo nilichotamani kukisema nini? Kwamba jamii itambue thamani ya kuona huyu mtu ambaye anakuwa na shida, kumshirikisha familia kikamilifu, familia ishiriki baba, mama na ndugu wa karibu, alafu na mtaalamu atakapokuja kutoa matibabu yake iwe ni rahisi sana anaporudi kwenye jamii, jamii mpokee kama mtu mwema, sio tena kama mtu muovu. Hiyo inaleta athari kubwa sana, kwamba mfano ni mraibu wa madawa ya kulevya, amepelekwa sober house au nyumba ya utulivu, amepata dawa, anarudi kwenye jamii, jamii haimpokei katika ufasaha ule unaotakiwa, itakuwa inaendelea kumsontea vidole.
Yule
Hilo hapo limerudi, kumbe limerudi. Kwa hiyo na yule sasa, kwa sababu aliwahi kupitia ile hali, atajikataa tena. Kumbe mimi nilikuwa bora, kama wanaweza kunijadili hivi. Anarudi tena kutumia nini?
madawa.
Madawa. Kwa hiyo ni muhimu sana familia zetu zije pamoja, kuzungumza pamoja na kuona namna gani sasa ya kuweza kusaidia ndugu zetu bila kuwanyanyapaa.
Wakati tumebakiwa kama dakika 5 hivi, unaweza ukazungumza na msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa sasa kwa kile ambacho tunaenda kukiendea kama Akili Platform kwenye siku ya familia.
Asante. Mimi ninaomba niwaendelee kuwasisitiza Watanzania na watazamaji wote kwa ujumla kwa siku ya leo kwamba tuna kitu ambacho kinaitwa utegemezi wa dawa za kulevya, lakini pia utegemezi wa mitandao ya kijamii katika kulea, katika kubadilisha maisha yetu na vitu kama hivyo. Sasa tunapoelekea siku ya familia, ni muhimu sana jamii iweze kutambua kwamba kwanza, michezo ya kamari sio chanzo halisi cha mapato. Ulevi sio, hakuna siku ambayo itakuja kupata tuzo ya ulevi. Lakini zaidi, uraibu wa madawa ya kulevya unaathiri familia nzima, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Sasa haya yote jamii inatakiwa kupaza sauti, kukataa matumizi ya dawa za kulevya katika jamii, kuanzia ngazi ya familia. Kwa sababu kama ni watoto, kama ni vijana, yale makundi, ukisoma ule mwongozo wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya iliyoutoa, inaainisha makundi yote 12. Sasa yote yale makundi 12 ukiangalia yanaanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo kama familia zitasimama kidete kuhakikisha kwamba wanasimamia swala la maadili bora, malezi bora, misingi imara, tutaweza kupunguza athari ya uwepo wa wagonjwa wa akili kwa nchi yetu. Lakini kama kila familia itaendelea kusema mimi, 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 wakapunguza usisi, hatutaweza kufika mbele zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kila familia ijitahidi kupata mtaalamu wa saikolojia. Wawe na uwezo wa kusema kwamba walau kila mwisho wa mwezi wanapata way forward ya kwenda kuzungumza na mtaalamu wao. Baba amepitia nini, mama amepitia nini, watoto wamepitia nini, alafu wanakuja pamoja sasa kupata ile hali ambayo itawainua kisaikolojia. Cha mwisho, na kwa japo sio kwa umuhimu, familia, tunapoelekea siku ya familia, ile siku ya familia yenyewe halisi, watu wajitahidi kutoka out. Tunazo hifadhi za taifa, tuna hizi vituo ambayo maeneo tengefu ambayo tuko nayo, tukafanye utalii wa ndani. Unajua, unapotoka ukaenda kwenye hifadhi au kwenye maeneo ambayo yametengwa pale, kisaikolojia utakuwa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana wajue kwamba nako kule inaweza ikawa ni sehemu ya kupata tiba. Unapoangalia wanyama, ukaangalia mimea, ukaangalia nini, kuna kitu kitakuja kwenye image yako na kukupa nafasi ya kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo tutoke, tusikae tu ndani, tutoke, tutembee, tusafiri, tuenjoy. Maisha yenyewe ni mafupi.
Kipi rahisi kwa baba au mama kutoka na mtoto ambaye hana tatizo la afya ya akili, lakini na kutoka na mtoto ambaye ana changamoto ya afya ya akili, kipi ni kirahisi zaidi?
Kwa nature ya usisi wa Afrika, rahisi zaidi ni mama na baba kuona wanatoka na mtoto ambaye hana shida. Kama wakitoka na mtoto ambaye ana shida, aidha wanaenda kuomba msaada Cha kwanza au wanaenda kutafuta matibabu. Lakini asilimia kubwa, hasa mfano hawa watoto wetu ambao wanakuwa na shida ya akili, wengi huwa wanaweka nyumbani. Lakini mimi nashukuru, mfano kwa mkoa wa Tabora sasa hivi wazazi, unajua sasa hivi wame advance. Huo ndio ukweli kwamba mzazi anaweza akambeba mtoto wake kwenda kanisani. Mzazi anambeba mtoto wakati wa kwenda sokoni, na hicho ndo kitu ambacho kinahitajika, japokuwa sio wote wanaofanya hivyo. Kwa hiyo ulichokisema ni sahihi. Wengi tunatamani tutembee na wale watu ambao tunakuwa tunajua anaonekana kama yuko sahihi kwa muda huo, lakini ni reality, kila mmoja ana mapungufu yake.
Ni mzima.
Kwa hiyo hata wale kitendo cha kutembea nao inakuwa kwao ni sehemu ya ponyo, sehemu ya faraja, sehemu ya matumaini.
Kumbe na mimi anajiona kwamba na mimi ni moja, ni miongoni mwa familia hii.
Umeona eh? Ndio maana mfano kama sasa hivi, si huu mwezi wa tano ni mwezi wa uelewa juu ya afya ya akili. Sisi tumeandaa hii safari ya kwenda Tanga kule hospitali ya afya ya akili. Yaani kitendo cha pale, kufika pale na kuwatembelea wale wagonjwa, unajua kwamba kwao nao ni tiba. Yaani kitendo cha sisi kutoka huku uraiani, mmeenda pale, mmekutana na wale wagonjwa, mmewatia moyo, mmezungumza nao kulingana na zile hali zao.
Kwamba
Kwao unajua kwamba ni tiba.
Yaani kwamba kuna namna moja ama nyingine inawasaidia.
Yes. Yaani anaona kumbe na mimi nathaminiwa, kumbe mimi napendwa, kumbe mimi wananijali.
Na mimi ni wa maana kumbe.
Yaani anapata nguvu sasa zaidi. Lakini akitengwa inakuwa kwake ni nafasi ya kujiona inferiority muda wote. Mfano ile ilikuwa ni tarehe 14, ile siku ya wapenda, ilikuwa ni 14 mwezi wa pili, siku ya wapenda nao.
Na inawezekana ndio.
Tunaenda ile hospitali ya mkoa, rufaa pale Kitete. Tukaenda kwa wale wagonjwa wale ambao walikuwa wametengwa na ndugu zao, wametelekezwa pale. Sasa kitendo cha kuwapa zile zawadi ambazo tulikuwa tumewaandalia nini, unajua mtu alikuwa anaonyesha bashasha fulani ambayo yani wewe mwenyewe huamini kama huyu ndo anayeionyesha. Kwa hiyo ninachotamani kuambia wasikilizaji na Watanzania wote kwa ujumla, tujitahidi sana kutenda matendo ya huruma kwa makundi maalum, hasa hili kundi la watu wenye ulemavu wa akili, kwa sababu nao wanahisia kama tulizonazo, tofauti ni katika matendo. Tusiwabeze na kuwabagua kwa sababu ya hali zao, kwa sababu ya mionekano yao, kwa sababu ya maisha yao na kwa sababu ya matendo yao. Tuwapende na kuwathamini kulingana na hali walizonazo. Mimi na wewe bado tunasafiri, hatujui kesho yetu itakuweje.
Naam, mimi ni kushukuru Robert kwa kufika hapa, lakini pia natamani zaidi tuwe na vipindi vingine hapa ambavyo tutazungumza mambo mengi kuhusiana na watu hawa ambao wana changamoto ya afya ya akili kwenye jamii zetu, namna ambavyo wanachukuliwa na namna ambavyo tunaishi nao na kitu gani ambacho tukifanye ili kusudi na wao kuwafanya kama sehemu ya familia, tusione kana kwamba akizaliwa nyumbani kwenye familia ni kama janga kwenye familia kwamba bwana kuna matatizo, tumekosea. Wengine wanafika mbali, kuna mizimu sijui imefanyaje.
Laana.
Tuje tutoe darasa zima, darasa fupi kuhusiana na watu hawa kwa vipindi ambavyo vijazo tunaweza tukazungumza kuhusiana na hilo.
Nahisi hilo ni jambo jema kwa sababu hata sisi tuko kwenye mkakati wa kupata ardhi kwa ajili ya kujenga one stop center ambayo itakuwa inakusanya hawa watu wenye changamoto ya akili.